Mwambino kafunikwa long time ago bwana. Mwambino kwenye zama zake za muziki chali.
Haujasema mpaka useme na utasema.
Sasa ongea chali chali. Sasa ongea Mwambino mwenyewe. Chali kweli? Kwani uongo? Mjomba Nchumali kachimba mang'ombe. Bado sana anizidi usio, amezidi ubonge. Ubonge uko wapi? Tulikuwa tunakutia kwenye mtego na umeingia. Watu wamepepea. Kakimbia jiji hili. Ambaki mama Kizimkazi na Harmonize wake. Harmonize na mama Kizimkazi wake. Kila kitu kina time, kina zama mjomba. Sawa? Zama zikikata zimekata. Umeelewa? Huu ni muda wa Harmonize na Rayvanny. Sikuongea sana. Maana mnalazimisha nimzungumzie mtu wenu wakati hana hata hombi la kuzungumziwa.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
Bwana, baada ya kuona mambo na maswali kuwa ni mengi kwelikweli kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mzee wa Komasava huyo haonekani Tanzania. Nadhani wengi mnaona namna Diamond anavyo bang, yuko Mambele huko mara Ufaransa, wapi wapi huko nini na nini. Nadhani mnaona kwenye Insta story yake. Wengi wanasema kwamba Diamond amekimbia Bongo Dar es Salaam Tanzania baada ya kuona sasa mambo yamekuwa mengi, nimwachie Harmonize akimbize muziki wa Bongo Flava. Meneja huyu hapa Dingano anakwenda kuzungumza. Je, ni kweli kwamba Diamond amemkimbia Harmonize? Kwamba Diamond ameenda kufichama Marekani? Ameona muachie Harmonize nafasi kwamba mwamba ajitawale, mzee wa disconnect. Sasa Dingano anakwenda kuweka wazi kila kitu hapa siku ya leo kwenye channel yako pendwa kabisa ambayo unayokubali kuliko chaneli zote Tanzania. Bwana meneja Dingano, ni aje?
Kama kawaida, bukua mamilioni. Mwanzo mwisho, show show.
Tumeona Diamond hayuko Tanzania, ameenda Marekani.
Anakaa hapa mjini na nyimbo gani? Mipango ipi? Ameenda kupiga show imebuma, na hapa ni kurudi nyumbani, mipango itakuwa mingi. Subiri jifanye kujishoshia huku, vivazi vivazi, vinini vinini vile kidogo, mara kipogoba kipogoba kidogo. Pili Pogba saba bana, kiblandi kabisa, michezo kama michezo, sio bana? Mimi najua labda yuko na Haaland, yuko na Messi, yuko na Ronaldo. Nilitegemea labda ameenda kwenye Copa America, ameenda kuangalia Copa America finali, yuko na Messi na Bang. Mbona umedimpose hapa tupigie picha na Ronaldo hapa?
Mo Salah, Mo Salah.
Pause. Pause kwa pause. Alipiga na Ronaldo. Manchester United Old Trafford. You know what I'm saying? Wewe unapiga naye pale sehemu sijui pale sehemu ya mgawa kama Dingano Food Point sijui vipi babu? Bado sijui. Nisikilize nikwambie kitu. Mwambino, Mwambino, tafadhali kama unanisikiliza. Tunataka kazi. Haya mambo mbona umeshafanya sana na kina Close haya? Sasa yule jamaa yenu anahangaika. Media itaki vile ujue. Wewe kama kweli kidume, sawa bana. Kwani Euro imechezwa lini? Euro imechezwa lini finali? Si jana? Spain na Uingereza wamecheza lini? Jina lingine ukisema Uingereza labda nini nini Uingereza shule. Spain na England
Walicheza jana.
Wapi?
Uingereza.
Mbona hajaenda? Yes, anataka kukiki. Angeenda basi. Amoni bana boy mwenzake alikuwa wapi? Ndani Euro ndani alikuwepo jana. Finali Spain anachukua. Yule mtoto mwenye miaka 17 na wazibu wa Uingereza. Mtoto mdogo tu. Ana miaka 17. Anawapa Spain kombe la Euro. Upo? Copa America limechezwa jana. Sio jana, limechezwa asubuhi ya leo. Maana kule michezo yao kuna michezo saa 10, saa 9, saa 11 asubuhi. Upo? Mbona hakwenda?
Ujerumani huko.
Ujerumani imefanyaje? Ndio imechezwa Euro. Euro ndio Ujerumani. Copa America limechezwa Copa America. Hivi unajua Copa America, unajua mnashindwa kutofautisha. Euro maana yake hili hawa ni Euro maana yake ni bara Ulaya.
Euro.
Euro. Sawa. Copa hivi unajua Copa America sio Ulaya? Utanielewa nikukwambia hivyo? Ndio maana kuna bara la Ulaya Sawa? Ambaye ni Euro, alafu na Copa America, maana yake ni bara Amerika. Amerika Kusini nazungumzia hapa. Unakutana Brazil, Argentina, sawa? Colombia, Uruguay, sawa? Sijui kuna hapo kuna timu nyingi hapo. Hiyo zimejigawa wao, wala hawapo bara Ulaya wale. Na ndio maana hawahusiki kwenye Euro. Euro inahusika bara Ulaya, maana yake Ureno, Spain, Uingereza, Ujerumani, sijui wapi wapi, Italy, sijui wapi wapi, nchi zote za wazungu piwa wale. Upo. Mimi nilijua labda Mwambino ningemuona jana kwenye Europa, ana bengi pale juu na kwa Masava, you know what I'm saying? Yeah, sijamuona mimi. Nimemwona Pogba wiki iliyopita. Yule Pogba amemkuta wapi? Nikiongea hapo anacheka.
Wapi sasa?
Wamekutana mgawani sehemu ya misosi.
Ilikuwa ni kama sehemu moja amazing sana.
Wewe hivi migahawa ya Ulaya unaijua wewe? Migahawa ya Ulaya kama hoteli ujue. You know what I'm saying?
Ilikuwa ni Dubai pale.
Eh? Iwe Dubai, iwe Spain, iwe Uingereza, mgawani. Wamekutana kwenye misosi. Hey hey Pogba baba. Yeah. Tunajua naye yule hataki kushindwa, alimpiti kitu. Wamekaa meza moja wakabadilishana mawazo kidogo bana, hapa tu challenge kidogo. Mambo yaende sawa. Pogba maneno kama hivyo. Anataka aonekane arudi mjini. Au sio bana?
Yaani ngoja kwanza. Kwa hiyo Pogba ana mpango wa kurudi mjini kupitia Diamond.
Sisi tunafuatilia media. Pogba kwenye media kashapotea, tunamjua sisi. Sawa? Umeelewa? Sisi tunafuatilia michezo sisi. Pogba yupo kwenye alama ya michezo sasa hivi.
Yes, ndio kama hivyo big hauna naye.
Ah, sawa. Tulitakiwa yeye aende pale Europa. Akakutana vidume pale vya Kiingereza vile kama kina Saka, sio kina Saka wale sijui Saka. Cha cha. Unajua yes?
Saka wa Arsenal huyo.
Kweli? Uko kwenye finali. Upo?
Lakini wewe Dingano hujawahi hata kuonana na Haaland, Saka, Vinicius.
Umesema Dingano. Si ndio? Dingano. Mmoja sema Baba Levo akapiga picha na watu tunanitajia hapa. Yaani wewe umetoka huko mpaka kwa Dingano nge. Hapa katikati mbona umepoteza hapa? Mimi si sio linki zake. Si ndio? Mimi na Mwambino wapi na wapi? Mwambino anapiga na KO na bosi wangu. Sawa? Kwa hiyo sasa yeye anasema amepiga picha. Wewe umeniuliza picha na Pogba yule nini? Mimi sikatai kupiga picha na Pogba. Ni moja moja. Kwa hiyo ni moja ukumbusho. Au ni moja ya ndoto zake. Kipindi cha Bogo na ni Pogba yuko moto. Pogba kupiga naye picha babu dola 200 ujue. Sawa? Kupiga naye picha tu. Umeelewa? Pogba huyo sasa hivi unamkuta sehemu yoyote. Amesizi. Anakunywa kahawa.
Sasa labda Tuzungumzie jambo hili ambalo watu walitamani kuliona.
Piga naye picha.
Baada ya Chris Brown kucheza ile Komasava tuli sawa. Anyway, tuache na hayo. Sawa, ni kwamba
makaburi ya mumweke mjini mtu wenu maana
sawa, sawa. Kwamba Diamond kuto kuwepo hapa mjini sasa hivi. Diamond yupo kimya. Je, kwamba namuogopa Harmonize kwamba bwana si na nini na nini kidogo hii imekaje?
Ah, sio muogopa Harmonize. Anamuogopa Harmonize na Rayvanny. Wewe mambo aliyofanyika hapa Rayvanny na Harmonize katikati hapo wewe ungefurahia? Eh? Wewe ungefurahia kweli?
Wewe Diamond kamkimbia Harmonize na Rayvanny mjini hapa.
Hebu labda niwekeni wazi. Sawa. Ukitaka mziki mzuri nenda kwa Harmonize. Toka na 2023, hii ni 25 eh? Hii ni 24, na 22 na 23 mpaka na 24 hii. Tukienda kwenye namba, nana namba kubwa ambazo zinaogopeka.
Simba Simba Dangote.
Kwa nyimbo zipi?
Komasava imefika kwa Chris Brown na ndoo sasa hivi
23, 24, toka 21, 22, 23, 24, namba ambazo zinaogopwa huko kwa wazungu za nani?
mbele
Tuongee ukweli hapa. Namba. Mbona ujibu PTV? Namba kuanzia 22, 23, 24 hii hapa. Namba zipi zinazoongea kati ya Mwambino na Harmonize? Gugeni hapo muone. Ni vipi nyinyi?
Kuna mmoja kafunikwa hapo.
Mwambino kafunikwa long time ago bwana. Mwambino kwenye zama zake za muziki chali. Sasa ongea chali chali. Sasa ongea Mwambino mwenyewe. Chali kweli? Kwani uongo? Mjomba Nchumali kachimba mang'ombe. Bado sana anizidi usio, amezidi ubonge. Ubonge, ubonge uko wapi? Tulikuwa tunakutia kwenye mtego na umeingia. Watu wamepepea.
Kakimbia jiji hili. Ambaki mama Kizimkazi na Harmonize wake. Harmonize na mama Kizimkazi wake. Akina Mario nao kidogo wanakuja. Labda nikwambie ukweli, kila kitu kina time, kina zama mjomba. Sawa? Zama zikikata zimekata. Umeelewa? Huu ni muda wa Harmonize na Rayvanny. Imeisha hiyo. Sikuongea sana. Maana mnalazimisha nimzungumzie mtu wenu wakati hana hata hombi la kuzungumziwa. Huyo Baba Levo ameenda China mpaka mrudi, umemwona mimi mzungumzia bosi wake. Achana mimi ambaye unaniforce nimzungumzie huyo mtu. Baba Levo ameenda China na anasema wakienda China kwenye ile kazi hawataki kumtaja mtu yoyote. Mbona Mwijaku anamtaja Harmonize? Hivyo na nyerere ninavyoongea hivi. Baba Levo tour zake zote anazoendaga China, Dubai, Uturuki, wapi? Umesha mwana amevuta press anamzungumzia Diamond.
Konde Gang hamna chawa.
Ah, kule hamna chawa. Kule wote wazoa fact. Ukienda kwa Pimbi fact tupu. Na anakuchanganulia zile fact zake. Chawa huyo. Chawa yeye baya, zuri, nini, yeye anaongea tu. Hata bosi wako akianguka hapo wewe unasema hajaanguka. Mwenyewe sijui bosi wako akikosea unasema hajakosea. Wewe umeshaona siku kwetu huko tunamfagilia muda wote. Harmonize mwenyewe akifeli tunamwambia na bosi hapo umefeli. Akitusikiliza sawa? Na anatusikiliza. Hivi vipaza sauti lazima tusikilize. Kwani mpaka tunapata ubalozi maana yake sana tusikiliza. Kwamba hawa ndio wanawasikiliza ukweli hawa. Akiharibu tunamchana. Wewe umeona Mwijaku? Harmonize akiharibu amchani?
Mwijaku.
Si binadamu bwana. Kwa nini mtu asikosee? Mimi mwenyewe nikikosea oya hapo umefeli hapo sawa. Ndio ilivyo. Lakini wewe kila siku unafagilia tu, unafagilia tu, unafagilia tu. Hewa chafu unafagilia tu. Domo likitoa harufu kali unafagilia, amepiga mswaki wakati domo unanuka harufu. Mwambie tajiri domo unatoa harufu. Tumia tudent. Imesha. Sio umemsaidia. Doni akaenda kutana wachumba kule wampiga chini kwa sababu ya kitu kidogo ambacho wewe umekiona. Tunasapotiana. Ndio maana unaambiwa hivi, hata mzazi aliyekuzaa, aliyekulea naye pia ana haki ya kumsikiza mtoto au? Mtoto ana haki zake. Sio kwa sababu wewe ndio umeleza mimi mwenye basi wewe ndio nikusikize. Mimi na haki zangu bwana. Nikishafika umri wa miaka 18 na haki zangu. Na lazima unisikilize. Utaki kushoto kulia mnaweza shongea. Ndio usikia mtoto ameenda kujitegemea, manake hakusikilizwa haki zake na wazee. Wanataka waongelewe wao tu.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.